Wananchi wa kijiji cha Olodung'oro katika kata ya Gelai Meirugoi wilayani Longido mkoani Arusha wameiomba serikali, wadau wa elimu pamoja na naibu waziri wa madini ambaye ni mbunge wa jimbo la Longido Dr. Stephen Lemomo Kiruswa kutatua changamoto ya ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu wanayojenga kwa kuchangishana na kutoa nguvu kazi ya ujenzi huo ili kutatua changamoto ya watoto wao kutembea umbali mrefu katika kuisaka elimu pamoja na kuondoa hatari ya kukutana na wanyama wakali pindi wanapodamka katika kuelekea shuleni. Hayo wameyasema mara baada ya naibu waziri wa madini na mbunge wa jimbo la Longido Dr. Stephen Lemomo Kiruswa alipotembelea ujenzi wa madarasa hayo pamoja na ofisi na kushiriki kutoa nguvu kazi akiwa na wadau wa elimu kutoka nchini Marekani, na kubainika kwamba changamoto ya usafirishaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na ukosefu wa maji ni chanzo cha kusuasua kwa ujenzi huu.
Changamoto tunayopata hapa kwenye eneo la shule ya msingi Olodung'oro ni changamoto ya maji na changamoto ya barabara. Kwa hiyo tunaomba kama serikali atusaidie kutusaidia miundombinu ya maji tupate kwenye eneo la shule.
Hata ukikuta hata nani material ambayo yangewezekana akapatikana kwa bei nafuu, lakini barabara yenyewe inakuwa shida. Kwa mfano tunanunua matofali kwa bei ya serikali 1800, lakini kwa nauli inayoleta kutoka Longido hadi hapa inafika shilingi 1,700,000. Na hiyo ni changamoto moja kubwa sana, yani hususan kwa upande wa mlima wetu huu.
Kama serikali na kama mbunge wa jimbo la Longido, naibu waziri wa madini Dr. Stephen Lemomo Kiruswa akishirikiana na wadau wa maendeleo kutoka katika taifa la Marekani ambao ni marafiki zake, wanajibu jinsi ya utatuzi wa changamoto hizo pamoja na michango yao.
Mama Samia anasema anawapenda watu wa Longido. Ndio maana ile miradi yote mliona tangu jana tukizunguka, kila mradi umepata pesa ya serikali. Na ameshaniambia kwamba niwaambie mkifikisha ili darasa lenta, yeye ataleta pesa ya kumalizia na kuongeza madarasa mengine. Ninafahamu kwamba niliahidi kuchangia milioni 8. Mpaka sasa hivi nimechangia kitu gani kama mnajua? Nimeshatoa mifuko 100 ya sementi. Kwani hiyo ni haba? Sasa mimi nimetafakari, je, niweke hiyo milioni 6 iliyobaki kwenye darasa au niwaletee maji hapa? Nilete maji hapa eh? Nilete maji? Justin aliniambia ataniunga mkono, tutaleta maji hapa. Lakini kwa sababu pia mmetoa kilio kikubwa kwamba hii kazi ni ngumu sana na barabara ni mbaya na kazi ya barabara ni ya TARURA. Nikifika Longido leo nitawaambia TARURA waje mara moja wapime hii barabara ingizwe kwenye mtandao wa barabara za wilaya. Si ndio maneno hayo sasa? Ili kuhakikisha kwamba hili darasa linaisha. Katika msaada ambao mimi na rafiki zangu tumekubaliana tutatoa, tunataka kwanza maji yaje hapa, na kama pesa ambayo tunachangia hapa itabaki, tutaongezea ili hii nyumba ishe kwa haraka na ikiwezekana tuweke madeski ndani yake. Ile milioni 6 iliyobaki kwenye ahadi yangu, maana sementi imeshafika na pesa ya kuleta maji hapa, tunaahidi kuchangia milioni 20 kwenye maji na kwenye uendelezaji wa hii shule. Milioni ngapi? 20. Rafiki zangu kutoka shirika la maendeleo linaitwa FAD na mimi tumesema tutaleta milioni 20 hapa kwa ajili ya maji na kwa ajili ya kuendeleza hii shule.
God has given you the most beautiful country. And He has brought us from America to spend this time with the building will be done soon.
Mungu amewapa nchi nzuri zaidi na ametuleta kutoka Amerika ili kutumia wakati huu pamoja na ninyi. Jengo hili litakamilika hivi karibuni na tunaomba kwamba mwafundishe watoto wenu kuhusu Biblia.
And we pray that you will teach your children about the Bible.
Inaelezwa kwamba jamii zinazoishi pembezoni mwa miji, hususan jamii za kifugaji, ni miongoni mwa jamii zenye mwamko mdogo wa elimu. Lakini kwa sasa na kwa hali unayoiona hapa, mwamko unatajwa kukua kila itwapo leo. Na hapa tunaelezwa kwamba takribani zaidi ya milioni 16 zimechangwa na jamii hii kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.